Jambo la kwanza, Mama Samia, shirikiana na Hussein Mwinyi. Wewe ni Muislamu, Hussein Mwinyi ni Muislamu, Wazanzibari sote ni Waislamu, asilimia 98. Sasa hivi Zanzibar jiunganisheni na OIC. Nyerere hayupo, tuko peke yetu sasa hivi. Tuko wenyewe, tuko Waislamu watupu sasa hivi. Hapa tupa kuchomoka, hapa tupa kujiunga na OIC. Sawa, asija kaja mwingine huko mbele safari kaja kwa balaa tena. Hapa tuko Waislamu watupu. Kikwete pale, Kassim Majaliwa pale, Alhaji Samia pale, waziri wa mambo ya nchi za nje Mahmoud Thabit Kombo Muislamu, waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni Muislamu, rais wa Zanzibar Muislamu. Hapo ndo pa kujiunga na OIC. Msichelewe, fanyeni haraka kabla hajaja rais mwingine Mkristo.
Uhali gani mtazamaji wa Master Voice Online TV, mimi naitwa Michael Ngalia. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mwenyekiti wa Baraza la Wazee la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAZECHA Taifa, Hashim Juma amewaomba radhi wa Tanzania dhidi ya kauli yake aliyoitoa Oktoba mosi 2024, siku ya wazee duniani, yenye ubaguzi wa udini.
Ndugu wa Tanzania, mimi naitwa Hashim Juma, mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa Chadema. Ikumbukwe juzi tarehe mosi mwezi wa 10 ni siku ya kimataifa wazee duniani, na sisi huwa tunaadhimisha siku hiyo kwa kukutana wazee na tukatoa hotuba. Sasa kama kawaida, juzi tulifanya hivyo katika makao makuu yetu ya mabaraza Kinondoni Ufipa, Dar es Salaam. Sasa wakati natoa ile hotuba, hotuba ilikuwa refu inakaribia saa moja nzima hivi, lakini kwa bahati mbaya kuna sehemu moja ndogo sana, kulikuwa kuna clip moja ndogo ilikuwa inasambaa sana katika mitandao, imeonekana kama kuna baadhi ya watu ambao hawakuwa nielewa vizuri, waliitafsiri kwa namna wanavyoona wao wenyewe. Kwa hivyo iliwakwaza baadhi ya watu. Kwa hivyo na mimi nikaiona ile clip, nikaona hoja za watu mitandaoni, nikaona basi kila mtu na uelewa wake na ufahamu wake. Kama alinifahamu hivyo, basi nichukue nafasi hii na fursa hii kuomba radhi wale wote waliokwazika na ile hiyo masuala ya udini au masuala yoyote mengine. Na waomba radhi sana wote, sikukusudia hivyo wala sikukusudia kumkwaza mtu yoyote.